Nguvu ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza shikilia mali akose kumshikilia Mungu. Mwanadamu anaweza shikilia mambo ya ulimwengu huu akamsahau Mungu. Mwanadamu anaweza shikilia vitu ambazo anazitazama na macho amwache Mungu. Mwanadamu anaweza dhamini marafiki aweze kumsahau Mungu. Mwanadamu leo hii akiona hata loophole ambaye ni ya utajiri atasahau Mungu. Mungu akajua ni mapungufu haya ambayo mwanadamu ako nayo. Ako na mali mingi lakini amesahau kitu kimoja, kumtukuza Bwana. Sikia hii mchana wa leo, Mungu aliposema hivyo alijua kitu kimoja, ya kwamba yeye hapungukiwi. Mungu wetu hawezi pungukiwa katika maisha yetu, hapungukiwi katika jamii, hawezi pungukiwa kwa elimu ya watoto wetu, hawezi pungukiwa. Hata akisema neno kwa sauti ya Bwana tii, ni kwa sababu ukifuata sauti ya Mungu unaenda mbali.
Amen.
Ambia jirani unaenda mbali.
Nenda mbali.
Guzaguze mwambie unaenda mbali. Na ukiona atingiki jua huyo ni wa karibu hapa, achana naye. Mara nyingi tukiomba tunaambia Mungu, mikononi mwako tutakula. Mungu, mikononi mwako tutaishi. Mungu, mikononi mwako watoto wetu watakuwa salama. Mungu, uzima wetu uko mikononi mwako. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ana wingi wa nini? Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kiume. Ehe.
Utajiri na heshima katika mkono wake.
Ako na utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Sasa wakati Jehova aliambia huyu ndugu, peana mali yako yote kwa maskini, kisha uje nikuambie jambo. Jamaa akakunja sura. Ako na pesa zingine chini ya ardhi. Huku chini ya ardhi kuna madhahabu. Mahali penye tulienda Mtombelwa, the other side, niliona watu wanachimba dhahabu Mumias. Nilienda kwa kina Dan the other side, nikapata muhindi amenunua shamba karibu eka 100, ni dhahabu zinachimbwa pale. Yaani kumbe dhahabu ziko Western kiasi. Mpaka leo watu hawajaenda kanisani. Mtu ameamkia asubuhi ili kusudi apate tu gramu 5. Atafute mingi, gramu 5 peke yake ya dhahabu. Tuendelee.
Njia zake ni njia za kupendeza sana,
So njia za Mwenyezi Mungu ni njia za kupendeza sana,
na mapito yake yote ni amani.
na mapito yake ni amani. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alipokuwa anasema, alijua kwamba hutapata hasara. Baada ya kupeana tu maskini, alikuwa anajua kwamba iko wakati atainuliwa na tena atainuliwa maradufu. Sikia mchana wa leo, ukitaka kuurithi ufalme wa mbinguni, saidia maskini yule ambaye unaona kwamba hawezi, hana unga ya kukula, hana mavazi na uko na mavazi. Saidia maskini uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Unapoenda nyumbani mashambani, tafuta wajane wawili watatu, bariki hao na chakula, Mungu atakuinua. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema mkono wake wa kushoto umebeba mali, na hiyo mali ambayo imebeba ni kwa ajili yako wewe mwanadamu. Ako na wingi wa siku ndio uweze kuishi mingi. Alijua ya kwamba kusaidia maskini ni kuweka hazina pamoja na Mwenyezi Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule nyumbani unapata una uwezo wa kuweza kuraise 20,000 uweze kujengea mjane nyumba ama waliolemewa na kushindwa. Kama Mungu amekupea hiyo uwezo, ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, Biblia inasema ya kwamba toka katika mapungufu anza kusaidia maskini, toka katika mapungufu anza kusaidia yule asiyejiweza, toka katika mapungufu Mungu aweze kukuinua.